Nyumba Yanga dakika 90 mmeibuka na ushindi, lakini naona uko mnyonge sana. Nini tatizo?
Unyonge sio kinyonge, umenielewa? Sisi Yanga Ya majigambo, afu ushindi.
Majigambo. Majivuno.
Afu ushindi sisi tushazoea. Kwa unasikia ni sauti zimekauka, tushashangilia sana. Muhimu tumepita, tumeingia nusu finali, ndio la muhimu. Tunamsubiri wala kuja mbele yetu.
Yope.
Singida. Atatutakia lazi kidogo, tutaweka binafsi udugu pembeni. Tunataka tucheze finali, afu namsubiri huyo huyo ataingia nusu na ataingia finali, sisi ndo tunamtaka. Ataingia finali, sisi tunamtaka kati ya Azamu au Zuena.
Nini kinakupa uhakika wa kufika finali?
Timu yangu mzuri niliyokuwa nayo ndio ambayo inanipa ujeuri. Unayotoa unamwanzisha na ambalo kwa benchi ukimweka sasa bwana, bora tangi anza huyu. Bora tangi bwana Yanga acha iache kama ilivyo, haizungumzii kishe wangu.
Ilikuwaje leo mmechelewa sana kupata goli?
Ujue Yanga ni timu kubwa sasa hivi katika Afrika Mashariki na Kati, umenielewa eh? Timu yoyote ambayo inakutana na Yanga anajitahidi apate hata suluhu kwa Yanga na anakuwa anaikamia Yanga. Ndio maana watu wameona watoto Geita wamekamia Yanga mwisho wa picha wakapata kadi nyekundu kutokana na Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo kupata pointi tatu ndio kitu cha muhimu. Kutokana na Yanga kila mmoja anapoiona anakuwa anaikamia Yanga imradi aifunge Yanga. Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi tumepata pointi tatu ndio kitu cha muhimu cha kupata pointi cha kutoboa hapa tucheze nusu finali. Yeah.
Mnaelekea tarehe 16. Kidogo kwa ufupi.
Si tarehe 16 mimi kama nafsi yangu kuna mechi ambayo nisofikiria kama tarehe 16. Tarehe 16 ule ni mwembe wangu wa uani. Muda wote saa yote ningetaka na utikisa. Tarehe 16 leo sisi nampiga hata sote tarehe 16 mbali. Leo tumetoka hapa. Watuambie Simba huyu. Sisi tunamfunga na Simba sisi tutacheza naye tarehe 16 tunamuingiza kikosi B. Kikosi B tutakuwa na vikosi viwili. Kikosi kimoja tunacho kitangulia Nigeria, kikosi cha pili tutakiambia kicheze na Simba hapa. Kikosi cha kwanza tutakiambia kitangulie Nigeria. Kule ndo pa muhimu zaidi. Cha kwanza tutakiacha hapa kicheze na Simba.